Duma TV, furahia burudani.
Sasa tukiachana na ngoma ambayo inaachiwa kesho, ENOCK BELLA amekuwa ni mtu sana, na inasemekana kwamba ENOCK BELLA ni mtu ambaye anapenda kushow love, yani ni mtu peace. Swali langu linakuja kwamba kwa kazi za washikaji zako, nikimaanisha ambao crew ulikuwepo nayo ya Moto Band, sawa, wakikuinvite ile yani sehemu zao za kazi nini, ama wakitoa nyimbo una show love nini, lakini kwa upande wao watu wanasema kwamba ni tofauti, kazi za ENOCK BELLA hawasapoti. Kuna ukweli ndani yake?
Unajua kisemacho kipo na kama kipo kinakuja. Kile kinachosemwa na wengi unajua kinajionyesha wazi. Na sitaki kusema labda nakosea, wanachosema ni kweli, na mara nyingi kama unafuatilia utagundua hilo swala, wala utakuja kuligundua. Ukiingia hata katika Instagram yangu unaweza kukuta wanangu mimi ndo wamejaa sana. Lakini katika Instagram zao nenda katazame, utakuja kuona kuna utofauti mkubwa kati yangu mimi na wanangu. Kwa mimi na uaga nafanya kwa mapenzi yangu na nafanya kwa sababu na appreciate kazi zao na nathamini uwezo wao. Sipigi hesabu kwamba wapi tulitoka, lakini naangalia kwamba uwezo wao ni bora. Yaani wanafanya kazi ambazo hata mimi napenda, wanafanya kazi ambazo kila mtu zinamshawishi kuweza kutazama. Kwa hiyo ni moja pia support ambayo mimi nazofanya. Huenda sasa unajua tumetofautiana pia kwa mashabiki, pia tumetofautiana pia kwa watu ambao tulikuwa nao nyuma. Tuna backup wengine tofauti tofauti. Kwa hiyo huenda wakifanya kazi zao sawa, itafikia watu ambao wao wanao wachache huenda. Mimi pia nikiongezea kwangu itaweza kuongeza faida. Kwa hiyo ndio maana huwa nafanya kwamba watu wamefanya hivi, mimi nikiangalia kwamba kuna watu mimi ambao mimi na support wanatoka nchi fulani, wao hao hawana. Kwa hiyo mimi pia nikichukua ile kazi nikisupport mimi pia. Kwa wao pia wale watu ambao mimi wanao support muziki wangu ambao wako kutoka nchi tofauti ambao mimi nipo, wataweza kusupport na ule muziki ambao mimi naufanya au kitu ambacho mimi nimekiweka. Kwa hiyo ndio kitu ambacho ninachokifanya.
Kwa hiyo crew ambayo ilishavunjika, nadhani nikisema crew kila mtu anajua. Yes, ni mtu gani yani kwa kweli kwamba yani ukimcheki fast, yani kama una tatizo yani ana solve very easy, yani bila kufikiria kwamba da ENOCK mwanangu hapa si itakuwaje, yani ukimwambia mwanangu hapa mimi hapa sielewi, yani mchongo kama vile umebuma, tunafanyaje hapo hapo anakuelewa. Kwenye crew nzima ni nani?
Wanangu wote tunaenda sawa. Sitaki kusema unafiki, wanangu wote tunaenda sawa. Na nikiwa na jambo lile la kushauri ama nikiwa na jambo ambalo linanitatiza kidogo hata kimaarifa, waga nawaambia, lakini na sana mara nyingi na kazi na maisha yangu kwa ujumla kwa uchache waga nawaambia, na hakuna mtu ambaye anadoubt vibaya. Yaani kila mtu ana appreciate kwamba sawa Bella bwana, kuna 1 2 3 ifanye hivi. Na watu hao wakati mwingine waga wananicheki kwamba bwana, mbona hapa bwana bro kuna 1 2 3 unaonaje hapa? Da, inawezekana hilo. Basi kama inawezekana fanya hivi. Kama inawezekana basi kupeleka hivi basi fanya. Mimi waga nafanya. Uzuri kwa sababu hata mimi katika zile tutoa zangu ambazo nilikuwa naifanya zimenipa njia kubwa sana ambayo pia hata kuweza kuwasupport wanangu wengine. Leo hii unaweza kunikuta nimeingia Kenya, lakini katika kusupport kazi zangu, sikiliza, maana katika mbili zile kazi ambazo nipeleka labda ziwe mbili, moja hakika itakuwa sio kwangu, moja ya kwangu. Kwa kitu ambacho ninachokifanya ndio iko. Kwa kutokana na vile ambavyo wao wanaonesha ukubwa kwangu au wanaonesha roho njema kwangu, na mimi kitu ambacho ninachokifanya ndio iko kwamba sitaki kuonesha kwamba wanangu mbona wanafanya hiki na mimi kwa nini nifanye hiki kitu tofauti, kwa sababu leo hii mimi na wao ndo ambao tuna communicate. Mimi na wao ndo tunajua nini ambacho tunachokifanya. Mtu wa nje mwingine hajui. Kwa huenda mimi ninavyo push labda muziki wao, mtu anaweza kuona da wanaye mwanangu amsupport kitu chochote. Kumbe watu wananisupport kwa njia nyingine. Umeona? Lakini bado tuko katika muziki ule ule na bado tunafanya kitu kile kile. Kwa hiyo wote wanangu tunaenda sawa.
Posti yako ya nakumbuka ilikuwa ni Christmas kama sikosei. Nadhani ulikuwa na show na Mbosso kama sikosei kitu kama hicho hapo. Moja ya comment niliyosoma kwenye Instagram, kwenye ukurasa wako wa Instagram, ni mchizi mmoja alicomment kwamba ENOCK BELLA anakuwaga na mizuka sana anapokutana na washikaji zake, na unakuwaga na ile vibe sana kwamba kuliko wao ambavyo wewe unaweza kukualika afu na vibe. Kuna ukweli ndani yake?
Mimi nikifanya waga nafanya. Yaani niwe na mtu nisiwe na mtu, nikifanya huwa nafanya. Au ukitaka kuligundua hilo utaliona, kwa sababu nilisema kwamba ikifika mwezi Machi nitafanya mambo makubwa sana na watu wataona vitu vingi ambavyo mimi navifanya. Kwa hiyo kuanzia huu mwezi mpaka kuendelea utakuja kugundua vitu vingi sana ambavyo mimi nilivyokuwa na uwezo navyo kuvifanya. Mimi sina staajabu na stage, na pia sinaga hofu na kitu ambacho ninachokifanya. Kwa hiyo mimi nafanya iwe mtu yoyote, awe wanangu, awe wawepo wanangu, wasiwepo wanangu, mimi ndivyo nilivyo. Hata wao pia wanajua kwamba mimi nikikanyaga stage ENOCK anakuwa mtu aina gani. Na ndio maana pia inafika kipindi kwamba Mbosso anaweza kaenda stage akasema da, hii stage ndio mimi naweza nikaifanya, lakini kuna mtu mmoja ambaye nikikaa hapa, yani vibe itakuwa zaidi.
Ya pale ambapo mimi ninavyotegemea. Na kweli ambapo kama ukishuhudia hata show zake ambapo mimi nimeperform na yeye pia utaona ni kwamba ni akikaa Enock kuna jambo linaongezeka. Na hata sio yeye tu, hata ile kwa crew ile ukiangalia katika performance zote, ukiangalia tu kwamba ukiona tofauti kimefanyika jambo leo, ukichukua picha moja moja afu kija kuangalia ya wote kuja kujua kwamba nani ambaye alikuwa anaifanya hii vibe inakuwa kubwa katika performance. Kwa hiyo wanajua nini uwezo wangu, wanajua nini ninachokifanya, na mimi najua nini ambacho ninachokifanya. Nikiwa katika stage mimi sichekage na mtu, mimi nafanya kile kitu ambacho kipo.
Enock akiwa kwenye stage bwana anakuambia hataki kucheka. Sasa mwanangu Enock, moja ya vitu ambavyo nimeweza kukutana nao kwa mashabiki zako, wanawish kwamba watolee zile ngoma sasa, yani za mizuka mizuka kama zile ambazo labda mlikuwa mnatoa kama bado mpo crew ya Moto Bendi, lakini sasa wanawish kwamba wewe kama wewe useme kama wewe uzitoe hizo kuliko zile nyimbo ambazo zinakuwa ni slow lakini za mapenzi. Sasa wanataka hata kama ni za mapenzi lakini oya oya, labda unawaambiaje sasa mzee, kwa sababu ni mashabiki zako wana request kitu kama hicho kwako?
Ya, kwanza ni kitu kizuri, kitu kizuri na mimi napenda kwa sababu pia wanaonesha ukubwa nilionao na pia wanajua nini ambacho mimi ninachokifanya na imani pia wanajua uwezo ambao nilionao, ndio maana pia wanasema kitu kama hiko. Kwa hiyo mimi labda niwatoe hofu na hofu ambao wao nayo ife, kwa sababu hizo ngoma mimi ninazo, nina vitu vikubwa na nina imani ndio nimeanza hivi tena kwa kesho nawapelekea burudani ya kwanza, lakini ukiachana na hiyo pia hivyo vingine vyote utakuwa nafuata, kwa sababu pia ndani pia nina collab nyingi ambazo ziko ndani. Na collabs nyingi za ndani na nje pia, alafu pia nina vitu vingi ambavyo vipo lakini bado sijaviweka wazi watu kuweza kuvifahamu, lakini niondoe tu hofu kwamba kile ambacho wanachokihitaji kitapatikana kwa wakati mwafaka. Kitapatikana.
Sasa Enock, waahidi chochote mashabiki zako kuelekea ni hii ya mwanzo wa mwaka, ndio bado kwanza mwaka mbichi ujue. Sasa mbichi sasa hii hapa tu, yani wategemee nini kindakindaki kutoka kwako mzee?
Kwanza cha kwanza katika project ambayo mimi natarajia kuitoa kesho. Cha kwanza kitu ambacho nimeweza kukizungumzia katika wimbo wangu ni maudhui. Na imani itakuwa ni fundisho kubwa sana kwa vijana, itakuwa ni fundisho kubwa sana kwa wanandoa, lakini pia itakuwa fundisho kubwa sana kwa wapenzi ambao wenye mapenzi kweli na wenye mapenzi feki. Unajua kuna mimi sitaki kusema uongo kwamba eti katika mapenzi yale ya watu wawili, watu ambao wanaamua kutengeneza mahusiano, sina imani kwamba wale wawili wote wanaweza kuwa na mapenzi feki. Lakini mmoja lazima atakuwa na mapenzi ya kweli tu, mmoja atakuwa na mapenzi feki. Kwa hiyo sasa mimi nazungumzia katika mtu ambaye alikuwa na mapenzi kweli kuenda kwa yule mtu mwenye mapenzi feki. Kwa hiyo na maana hiki kitakuwa ni kiashiria tosha cha kuelekeza watu, kwa sababu mimi pia ni mmoja wapo ambao pia nilikumbwa na mkasa huu. Kwa hiyo na maana itakuwa ni fumbo kubwa, lakini pia ni fundisho kubwa kwa jamii ambayo pia ipo ndani ya mahusiano pia, kwa sababu siku hizi hamna mtu kuweza kumdanganya katika mahusiano. Kwa mtoto mdogo mdogo tunaye pia yuko ndani ya mahusiano. Kwa hiyo ni vyema tukatengeneza vitu ambavyo vinaweza pia vikawa vinawafundisha wao pia. Wasije kukurupuka tu kisha siku wakaenda kufanya jambo baya, akakutana na matukio mabaya. Lakini kingine pia niwaahidi kwamba vitu ambavyo sasa hivi navifanya vitu ambavyo pia ni fundisho kubwa, lakini pia nafanya vitu ambavyo vinaweza vikawa ni elimu kwa mtu yeyote. Kila mtu itakuwa ni elimu kwake. Kwa hiyo sasa hivi watege sikio, waangalie, waweke macho yao vizuri, kwa sababu kila siku nitakuwa nafanya vitu ambavyo ni bora na imara venye mashiko. Natengeneza vitu ambavyo leo hii akikaa mtu mzima pale na kijana wake, ama akikaa pale baba pale au mama na kijana wake au na mtoto wake, inaweza pia nikawa ni fundisho moja hapo likamuelimisha yeye, kamuelimisha pia na mtoto. Kwa hiyo naamua kwenda hivyo. Kama mimi kioo cha jamii sasa naamua kuchukua uhusika wangu kufanya ule ukio wangu, sasa watu watazame vitu ambavyo unavyofanya viwe fundisho kwao.
Duma TV, furahia burudani.